Na hospitali lazima upokelewe.
Kwenye ambulance hapo wakwambia shilingi ngapi?
Namtizama kama hospitali kwa bei ipo.
Sawa, kwa hiyo sasa hivi damu inatosha.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Sisi tuliosimama hapa ni wanakikundi Hotelia, ni vijana tulioamua kujitolea katika kuja kuwaona watoto hospitali Mnazi Mmoja. Tuko tunapenda kuwahamasisha jamani, kwa sababu kutoa ni moyo, sio utajiri, kwa sababu kuna mahitaji mengi hospitalini yanahitajika. Umeona eh? Kuna watoto waliopoteza wazazi wao, kuna watoto walemavu, kuna watoto wagonjwa, wengine wana shida za mioyo, wengine wako ICU, pia wanahitaji mahitaji madogo madogo, kwa sababu unapokuwa hospitali unakutana na mitihani mingi. Unaweza ukawa una pesa lakini ukifika hospitali pesa inakuishia, unakosa hata ile pesa ya kununua Pampers. Kwa hiyo nawahamasisha vijana wenzangu, nawahamasisha kina mama, kina kaka, kina dada kwa umoja. Hata kipindi kingine mkiona grupu hili limetoa taarifa, muitike kwa wingi sana, yani kwa wingi sana, ili tukifika pale Mnazi Mmoja tuonyeshe kitu ambacho ni kizuri chenye kupendeza na ambacho ni kitu chenye kufurahisha, ili watu hata siku nyingine wakiona kwenye magrupu au kwenye mitandaoni wapate kuhamasika, kwa sababu kuna mahitaji mengi yanahitajika hospitalini. Napenda kuwaambia kwamba kutoa ni moyo, kwa sababu mimi unavyoniona sina pesa, sijatoa pesa nyingi, nimetoa shilingi 10,000. Nafikiri 10,000 yangu moja imeweza kununua Pampers. Mtoto leo anaweza akasirika kwa Pampers. Usifikiri kwamba kuenda kumuona mgonjwa kumpelekea zawadi labda utaenda kumuona kwa vitu vingi, aidha kwa 300,000, 200,000 au 100,000. Hapana. Unaweza kununua Pampers 3,500 jamani. Kuna sabuni tumetoa inauzwa shilingi 1,000. Kuna wipes za 1,000 moja. Kwa hiyo unatakiwa ujitahidi uangalie kile ambacho ulichojaliwa. Na wakati grupu hili aidha kikundi hichi kinakuelekeza, hakikwambii toa 50,000 wala 60,000, hapana. Kinakwambia tu toa ulichojaliwa. Kwa hiyo tunaomba tuhamasike, tujue nini cha kufanya. Napenda sana kuwafahamisha wapendwa, yani tuitikie kwa wingi. Na hapa unavyoniona mimi ni mdada ambaye nimepata taarifa hizi jana, lakini jana hiyo nikahamasika kwa sababu Mimi unavyoniona pia na mimi nimepitia matatizo mengi, nimekaa sana Muhimbili, bado pia nilipata matatizo, mwanangu azaliwa na tundu kwenye moyo. Na mimi pia ninawahamasisha wa vijana wenzangu na watu ambao mtakao kuwa mmeniona, kwa atakayekuwa ameguswa kwangu. Nimekaa Muhimbili kwa muda mrefu, tarehe 21 na mimi ninaelekea Muhimbili, mtaniona kwenye mitandao, nitaenda kuwaona watoto kwa ajili na mimi ya kuwapa chochote kile nilichojaliwa. Sio birthday kwamba mtoto mpaka makeki, sio manini, umpeleke mabichi, watumia magharama, na wakati watu wengi huku hospitalini hawana mahitaji au wamepungukiwa mahitaji au mahitaji wanayo, lakini wewe kutoa ni moyo. Unaambiwa toa ili upokee. Unapotoa Mwenyezi Mungu anakubariki. Asanteni sana, karibuni. Kwa atakayependa kushirikiana na mimi tarehe 21 mwezi huu wa pili, siku ya Jumatano, Muhimbili, labda naweza hapa namba yangu ya simu 0716 24 30 36. Pia unaweza ukaniona kwenye grupu hili, kwa sababu huyu alionileta nipo karibu naye, na utaona nitakachokuwa nimekifanya Muhimbili. Asanteni, tuhamasike kuja kuona watoto wetu.
Habari za wakati huu. Sisi ni kikundi cha Charity Zone kutokea Zanzibar. Ni mahoteli ambao tuliamua kufanya kitu kidogo kwa ajili ya watoto ambao walikosa wazazi wakati wanazaliwa na pia wale waliokuwa na maradhi ya muda mrefu. Leo tuko hapa Mnazi Mmoja Hospital, tumekuja kutoa chochote kidogo tulichojaliwa, na tunashukuru sana kwa uwezo wenu wote ambao mlibarikiwa mkachangia, na mpaka sasa hivi tumefanikisha swala hili leo tarehe 17 ya mwezi wa pili 2024. Ningependa kutoa shukrani kwa watu wote ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine, na nyinyi ambao mlikosa nafasi ya kuja kuwepo kujumuika na sisi, tunawaombea Mungu mpate zaidi, na tunaomba kila mtoto leo aliyepokea baraka kutoka kwako wewe ambaye ulikuwa haupo, basi siku nyingine upate nafasi ya kujumuika na sisi. Asanteni sana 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 sana. Hiki ambacho kidogo mmekitoa kimefanya makubwa, kimebadilisha, kimeleta sura ya tabasamu mpya kwa watoto ambao wako hospitalini. Tunashukuru ushirikiano wa madaktari waliouonyesha siku ya leo. Asanteni pia kwa mwenyekiti, amewezesha kulifanikisha hili ndani ya muda uliokuwa sahihi. Vitu ni vingi mpaka vimebaki. Tunashukuru. Tunaomba ombi moja tu, siku nyingine linapoamka jambo kama hili, ukiwa kama mwanahotelia, hata kama sio mfanyakazi wa Zanzibar, tunakuomba ukiona tangazo, ukiwa na rafiki yuko karibu, tunakuomba ushirikiano wenu sana, kwa sababu wahitaji watoto ni wengi kuliko vitu ambavyo tunavitoa, lakini hatujaishia hapo. Changamoto tutazitatua na tutaendelea kufanya jambo hili kwa wema, na tunawaombea baraka nyingi sana kwa kile kidogo ambacho mmekitoa. Mpaka siku zingine tena, asanteni sana. Hii ni Charity Zone Zanzibar. Tunashukuru sana kwa kila mmoja kuwa pamoja nasi. Asante.